Hayo ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini, yani EACC, sasa imepewa mamlaka ya kuchunguza akaunti za washukiwa wa ufisadi. Uamuzi huu ulitolewa na mahakama ya upeo umeipa makali katika juhudi zake za kuwatia mbaroni wafisadi. EACC imepokea uamuzi huo wa mahakama ikisema vita dhidi ya ufisadi nchini vitaimarika sasa. Kevin Mutai ana maelezo hayo kwa kina.
Siku ya Ijumaa wiki hii, majaji watano wa mahakama ya juu walifanya uamuzi ambao umepiga jeki tume ya kupambana ufisadi nchini EACC. Majaji hao sasa wameipa tume hiyo mamlaka ya kufanya uchunguzi, hasa kumulika akaunti za washukiwa wa ufisadi bila ya kutoa notisi wala kutafuta amri ya mahakama. Hii itakuwa pigo kubwa kwa wafisadi ambao sasa watamulikwa juu na chini na makachero wa EACC. Uamuzi huo unatokana na kesi inayohusu ulipaji wa zaidi ya shilingi milioni 280 kwa seneta wa sasa wa Kisumu Tom Ojienda kuanzia mwaka 2011 na kampuni ya sukari ya Mumias. Ojienda aliipeleka tume hiyo mahakamani kwa kudai haki zake zilikiukwa kwa kufanya uchunguzi kwa kaunti zake bila ya idhini yake. Mahakama Kuu na ile ya rufaa ilikubaliana naye na kuilazimu EACC kuelekea katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi huo. Majaji hao wa mahakama ya upeo Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u na William Ouko walishikilia kwamba kutoa notisi kwa washukiwa wa ufisadi inalemaza juhudi za EACC katika utekelezaji wa vita dhidi ya uporaji wa pesa za umma. Kwa hivyo sasa EACC kwa ushirikiano na idara zingine serikalini kama vile ile ya DPP watatekeleza uchunguzi kikamilifu kupata ushahidi na kuwafikisha washukiwa wa ufisadi mahakamani. EACC hata hivyo imepokea uamuzi huo wa mahakama ya upeo ikisema idara ya mahakama imepiga jeki vita dhidi ya ufisadi. Kesi hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka 7 sasa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.